Hello guys, this is CJ Music. Karibuni sana kwenye tutorial ya leo, na leo tunaenda kuangalia wimbo huu ambao umefanywa kwenye ufunguo wa C. Na major scale ya C nadhani kila mtu anaifahamu: 1 2 3 4 5 6 7 kurudi 1. So direct tutaangalia wimbo huu kwa kutumia background ya mziki.
Let me see you dance. Bwana Yesu wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa.
Okay, so cha kwanza ni intro. Yeah, intro imeanzia kwenye 6 ambayo ni A minor, sawa. Hapa nimeshika A minor 7. Alafu right hand inabadilika inakuwa D. Wakati left hand inabaki pale pale kwenye A. So una A minor, then kwenye right hand una change. Sawa. So ninachofanya binafsi nafanya inversions za hii A minor triad, nafanya inversion kwamba hii A ikihamia hapa inakuwa ni first inversion. Alafu hii tena ikihamia hapa inakuwa ni second inversion. So nafanya sawa. So nachofanya nafanya hata hii D na yenyewe naifanyia inversions. So kuna D ikiwa hapa, alafu kuna D ikiwa hapa, kuna D ikiwa hapa, kurudi pale pale kwenye root. So sawa, lakini the second time nikifanya nafanya drop two voicings ya hiyo hiyo D, lakini na drop the second highest note naifanya inakuwa bass note. Sawa, so nikifanya hii ikawa bass note nabakiwa na hii voicing hapa. So sawa, na nikifanya inversion hii note hapa naishusha the second highest note. So nikianzia hapa sasa, manake hii naishusha, narudi hapo, narudi hapo, narudi hapo. So nazifanya kwenye rhythm tofauti tofauti. Sawa, so alafu intro inaelekea kwenye 3, sawa, ambayo ni E. Sawa. Left hand unaweza ukawa na hizo note hapo, right hand ukawa na hii G C D G. Sawa, so alafu kwenda 4. So tunatoka 3 tunaenda 4 ambayo ni F major 7. Sawa, alafu flat 3 ambayo ni E flat add 9. Sawa, alafu tunadondoka 5 ambayo ni G sus. Sawa, so sawa, A minor, D, then 3 4 flat 5 flat 3, alafu kwenda 5. Sawa, so hiyo 3 4 kuna hiyo rhythm hapo. Sawa, so let me ngoja nirudie tena intro ili tuone vile ambavyo inakwenda. So A,
Come on.
sawa, so 3 a 5.
You say, Bwana Yesu wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa.
So wakiingia hapo wanaingia na hiyo 4. Tukishatoka 5 tunaenda 4 ambayo ni F major. Sawa, nafanya grace note kwenda 5 ambayo ni G major. So hapo mwanzoni kote progression ni hiyo 4 kwenda 5. So unaweza ukaishika hivi 4 yako ambayo ni add 9 kwenda 5. So binafsi nafanya 4 kwenda 5, sawa, lakini unaweza ukaongezea vitu baadhi.
So hii ni 4 ikiwa kwenye inversion hii, lakini nafanya kama melody kwenda 5. Sawa, so hebu tuone. So 5.
Bwana Yesu wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa.
Sawa, hii ni kutokana na feeling zako. 4. So kwenye 5 hapo nimefanya hiyo, ni nafanya kwenye right hand, alafu left hii ni so nikiwa nimekandamiza hii kwa pamoja. Yeah, hizo ni feels tu. So 5, hata hapo nimefanya so sawa, so ndo nachokifanya. So 4 5. So hapa ina change. Hebu tuangalie hiyo, turudi nyuma kidogo hapo. So 4 hapo, sawa, ya mwisho. Hebu tuangalie hiyo. So hapo tuna 6, sawa, ya tuna hiyo 6 ambayo ni A minor 7, alafu kuna kitu kinafanyika hivi, sawa, ambayo ni 6 1 2 3 kwenda 5, alafu 2 kwenda 3 kurudi 2. So sawa, lakini inakuwa ni sawa, kuna hiyo, alafu baada ya kuna sawa, hiyo ni 2 3 4 7 6 kurudi flat 6. So ya mwanzo alafu wanadakia 6 6 ambayo ni A minor. Sawa, this time nina A minor ikiwa kwenye first inversion, A minor triad. So lakini inakuwa ni off hiyo. Sawa, hebu ngoja tupige nao hapo hapo off. Okay, tuangalie hiyo ni sawa. So 6 3 2 3 6. So ndio kinachofanyika. Sawa, so akishafanya alafu na hiyo na yenyewe inakuwa kama iko kwenye off fulani hivi, sawa. Okay, hebu tuone hapo hapo. So hebu tuangalie hiyo. So akishafanya alafu wanafanya sawa, so 5 sharp 5 au flat 6 6 7 1 2 kwenda flat 3, alafu hiyo ni 3 kwenda 4. Sawa, so na left hand nafanya hivyo hivyo. So Japo ni haraka haraka. So 5 tunaondoka hapo, so off tena ya mwisho inabadilika hapo. So ya mwisho inakuwa ni kuna kitu kama hicho. So wakishafanya ya kwanza, alafu ya pili tena, ya tatu, alafu wanafanya kwenda 6. So hiyo ni 4 3 2 1 7 6 kwenda flat 6 kurudi. So na of course unaweza ukaidakia na 3 kwenda 6, sawa. Yeah, hebu tufanye hapo. So
Heshima na thamani zako, utukufu na nguvu zina wewe Bwana.
ya mwisho,
Usifiwe milele na milele, twakupa sifa. Usifiwe milele na milele, twakupa sifa.
sawa, tutaangalia hiyo. Okay, sawa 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 sawa. These guys, ah, wow. So tukishamaliza pale kwenda 6 nadakia na hii rhythm. Sawa, so tuna A minor triad, simple tu. So left hand yangu taratibu tunachokifanya. So unaweza uka practice kwanza hicho. Nikienda 5 na hii itakusaidia sana huko mbele. So alafu wakienda 6 kama intro, sawa. So A minor alafu D, alafu this time kabla hawajarudia tena wanaenda 3, ambayo 3 ni major kabisa. Unaweza kufanya E major au E dominant, sawa. So hii chord tutaitumia baadaye, sawa, dominant 7th ya E, E major na flat 7. So alafu 6, so binafsi nafanya hiyo melody. So hebu tupige nao hapo alafu tuone inavyokuwa. So 5 kama intro, 3 6 5, this time 6, alafu wanafanya so wakishafanya ya mara ya pili 6, alafu hiyo ni 6 7 1, alafu kurudi 7 6, sawa. Alafu wanafanya ile groove. Sawa, this time wanaenda 3, sawa. Mara ya kwanza walifanya 6 alafu wakaenda 5, this time ni 6 alafu 3, sawa. Ndo kuna hiyo rumba fulani hivi crazy. So yeah. Woo! Hapo wanafanya sawa kama intro 6, Sawa, so wakishafanya ile crazy rumba kwa ajili ya Yesu kwenda 3, unaweza ukafanya hiyo rhythm ni ile ile, sawa. So hiyo ni E major naifanya, lakini kodi yangu ya huku ni ile dominant. Sawa, I mean this is a diminish ya A flat ambayo ukicombine na E inakuwa ni dominant. Sawa, so sawa, yeah. Alafu sasa kwenye hiyo progression, wakishamaliza hiyo rumba wanafanya 6 kama intro kabisa, 6 tena, alafu D, alafu wanaanzia hapo hapo 6. Binafsi sasa nafanya hiyo progression kwa kutumia hiyo rhythm. So narudi tena 6, alafu inaenda 4, alafu inarudi 1, alafu 5. Sawa, hii hapa. Sawa, 5. Hebu tuione hiyo. Binafsi nafanya hivyo kama mtu wa first. Naweza hii tushaiona. So hii ni F. Sawa, lakini nafanya 1. So hii ni C na yenyewe nafanya 5 5. So yeah, hebu tuendelee. So 4 1 5 6. Hapo kuna kitu, okay, kuna hicho kitu ambayo ni sawa, kuna hiyo rhythm. So ni 2 3 4, alafu narudi 2 3 6. Hicho amekitumia mara nyingi tu hapo mbeleni.
Now we go like this. Hey.
So wakiwa wanaenda kwenye mziki pia wanapiga, tushaiangalia hiyo, okay. So kama kawaida progression hapo ni hapo tuna change. So hapo imerudi kwenye ile ya 6 na 3 tena. So wakishafanya afu. So this one unaweza ukaichange pia ukawa tunafanya afu kama hicho ulichoshika huku, hiyo rhythm, sawa. So 6 10 hapo wanakuwa wamemaliza wimbo, sawa. Hivyo vyote nadhani tumeshaviangalia. Wanamalizia hapo hapo kwenye 6, sawa. So hebu tuone kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye improvisations. Kwenye improvisations, kila mwanamuziki anapofanya improvisation, hebu tuone kuna concepts ambazo tunaweza tukajifunza hapo. So ya kwanza ni okay, scale ya kwanza ambayo nakupa. So kwa sababu hapo anacheza kwenye A minor, so hiyo ni A minor harmonic scale, harmonic minor scale ambayo ina raised, sawa, seventh kutoka kwenye natural minor scale una raise. Sasa ndio maana hii E inaleta effect ukiwa unachezea kwenye A minor, sawa.
So harmonic minor scale hiyo unaweza ukaitumia kuimprovise kwenye hii. Sawa sawa, hiyo yani ni alafu ya so nadhani hapo wanaanza kuimprovise. Yeah, so concept ambayo nataka nikupe ni hiyo ya harmonic minor scale na hii rhythm. Sawa, ni very important. So left hand yako ni ya muhimu sana, alafu wanapiga sawa.
William.
So ukisikiliza hizi improvisation utagundua zina lie kwenye hiyo progression, sema tu kuna vitu. So hii unaweza ukafanya inversion. So yeah. So hiyo scale ni ya muhimu sana. God bless, God bless, God bless. I hope umejifunza kitu through this tutorial, and I'll see you guys in the coming sessions with CJ Music. Usiache kuacha comment yako. Usiache kuacha comment yako cause through your comment unaweza uka request nyimbo ambazo ungetamani kujifunza kupitia CJ Music. So God bless you. I'll see you in the coming sessions. Ciao.